Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Prophet Edmound Martin niko mahali hapa kuweza kukaribisha wewe uliye na njaa na kiu ya kumsikia Mungu, wewe unayetamani kuona Bwana na kutumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida, wewe ambaye kwa muda mrefu umekaa na hao ambao Bwana aliwapa neema wakaweza kuwa mbele yako, ukashuhudia mtembeo mkubwa wa Mungu katika maisha yao, ukasikia wakitabiri, lakini ukatamani sana kuweza kufahamu siri iliyoko nyuma ya jambo hili. Maandiko yanasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza ya kwamba tamanini sana karama zilizokuu, lakini hasa mpate kutabiri. Na ziko codes nyingi za kuweza kutabiri. Kutabiri, mtu anaweza kutabiri kwa sababu ni nabii, lakini mtu anaweza kutabiri kwa sababu ni mchungaji, mtu anaweza kutabiri kwa sababu ni Mkristo wa kawaida. So hatutabiri kwa sababu ni manabii tu, lakini yeyote anayeweza kudevelop shauku ndani yake anaweza akatabiri. Hizi ni siku za mwisho ambako Bwana amekuwa akimimina roho kwa kila mwenye mwili. Hizi ni siku za mwisho ambazo hatupaswi kuishi kwa kudhani ya kwamba wako watu ambao ni specific tu wanaoweza kutumiwa na Mungu, lakini yeyote unayeweza kusimama ndani yako ukiwa na shauku ya kuweza kutumiwa na Mungu, Bwana yuko tayari kukutumia. So nitakuwa na darasa hili kuanzia leo hapo Mikocheni. In fact tulianza jana na leo itakuwa ni kiwango cha ndani kwa ndani na zaidi katika vilindi zaidi kwa habari ya Prophetic School of Ministers. Nitakufundisha namna ya kumsikia Mungu, kusikia sauti zisizoweza kusikika, namna ya kuweza kuona visivyoweza kuonekana, namna ya kuweza kutembea rohoni, roho yako ikaweza kutembea na kuweza kufika mbali. And the Lord will do something great. Nikukaribishe, itakuwa Mikocheni hapo karibu na Ifakara Health Institute kuanzia saa 11 kamili. Ninaposema kamili ni kamili. Ili lengo ni kwamba watu wote ambao wako makazini waweze kupata nafasi pia kuweza kuhudhuria darasa hili. Ninaomba unaposikia tangazo hili, please, ninaomba umjulishe mwenzako na yeye amwambie mwingine ya kwamba mapema leo jioni hapo Mikocheni nitakuwa nafundisha wachungaji, maaskofu, manabii, mitume, wainjilisti, Wakristo wa kawaida, ili ya kwamba kuweza kuimpart their spiritual gift, kuweza kufufua karama zilizokufa na neema ya Bwana iweze kukaa katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo.